Mtazamaji wa chaneli ya Sir Wilson, basi nakukaribisha tena kwenye mafundisho haya ya utengenezaji wa bwawa la samaki. Kama unavyoona sasa tumefikia step hii ya mwisho kabisa ambayo tunamwaga zege. Kwa hiyo tukishamaliza kumwaga zege, tunafanya zile drainage ambazo tayari nimeshakufundisha katika episode ambayo iliyopita na ile ya nyuma yake namba 6 nafikiri. Basi hii ni episode ya 8 ambayo tunaenda kwenye kukamilisha bwawa letu sasa. Zege ikimalizika kupiga hapa tunafanya partition. Zile partitions utaenda kuziona, usikose kuangalia episode ijayo. Tunapiga zege kwa sababu tunataka maji yatuame, yasiende kupotea. Usipopiga zege manake maji yanapotea. Na kitu kingine ambacho nataka niseme, tunapoenda kumaliza kutengeneza bwawa letu lazima tulioshe. Tutakapoliosha baadaye tutaenda kusafisha kwa kutumia au kuua vijidudu kwa kutumia chokaa. Tutamaliza alafu baadaye tunajaza maji, tunarutubisha. Tukirutubisha basi mwisho wa mchezo tunaweka samaki. Ndani ya miezi 4 nataka nianze kuuza samaki hapa bila kuchelewa. Lakini pia sehemu tutafanya partition ya kuweka mbegu kwa ajili ya wajasiriamali wangu na waratibu wangu katika mkoa huu wa Mbeya, lakini pia na nyanda za juu kusini. Moja kwa moja mbegu zote zitakuwa zinatoka hapa kwa ajili ya maeneo mengine, kwa sababu hili ni shamba darasa, lakini pia ni sehemu ya kuweka mbegu. Tunataka tufungue mabwawa maeneo mbalimbali katika ukanda huu wa nyanda za juu, maeneo ya kusini. Nipo na fundi hapa, yuko kawaida kama kawaida yake, anaendelea. Fundi, unataka kusema kidogo au leo uko busy sana?
Nitasema baada ya kumaliza kidogo, ndio nitatoa ujumbe wangu baada ya kumaliza hii shughuli hapa.
Haya, fundi anasema akishamaliza, maana saizi iko busy, wanasema zege hailali kama ilivyo.
Hailali iye.
Kwa hiyo basi tumwachie fundi aendelee na mambo yake, asije na mimi akanimwagia zege hapa. Nawapenda sana wote. Namba za simu ukitaka kuwasiliana nasi basi usisahau 0754 0019 19. Ni Sir Wilson hapa. Ufugaji wa samaki unalipa sana. Huu ni mradi, baadaye nitakwambia gharama zake na kila kitu. Najua wengi mnatamani. Basi duniani kote mnakoniona nawapenda. Mungu awabariki. Shalom, shalom.